Pugu Marathon imefanyika kwa misimu miwili, yani mwaka 2023 na 2024, na mwaka huu wa 2025 itakuwa ni msimu wa tatu. Katika kuelekea msimu huu wa tatu, napenda kuwataarifu mambo yafuatayo. Pugu Marathon mwaka huu itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2025 katika viwanja vya Hija Pugu kuanzia saa 12 asubuhi. Tunapenda kuwatangazia wananchi wote na washiriki wote kuwa kutakuwa na huduma za afya na zitatolewa bure. Hivyo tunaomba watu wajitokeze kupima afya zao. Pia tunawatangazia wote wenye mapenzi mema kuja kufanya matendo ya huruma kwa kutoa damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wenye uhitaji wa damu. Mbio za msimu huu zitakuwa za umbali kama ifuatavyo. Kwanza, zitakuwepo za kilomita 2.5, kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Malengo ya Pugu Marathon msimu huu wa tatu mwaka 2025 ni kama ifuatavyo. Kwanza, ni kwa ajili ya kuendeleza kituo cha Hija Pugu. Pili, kuendeleza shule ya sekondari ya Pugu kwa kuboresha maktaba na nyumba aliyoishi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya kwanza. Tatu, kufanya matendo ya huruma katika hospitali zetu za Dar es Salaam. Na nne, kujenga afya zetu kupitia mazoezi ya mwili. Ni muhimu. Katika msimu wa pili wa mwaka 2024 tulifanikiwa kupata shilingi milioni 160 kutoka kwa washiriki na wafadhili mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa majitoleo yao. Katika majitoleo haya, fedha hizi zitatumika katika maandalizi ya msimu wa tatu wa Pugu Marathon 2025 na zitakazobaki zitakabidhiwa kwa wafuatao. Kiasi cha shilingi milioni 2 zitakuwa ni kwa ajili ya kununua vitabu kwa ajili ya shule ya sekondari Pugu ambayo tutakabidhi leo. Ni shule ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifundisha. Ni shule ya historia. Kiasi cha shilingi milioni 3 tutatoa kwa ajili ya matendo ya huruma katika kituo cha afya Pugu Kajiungeni kwa ajili ya ununuzi wa mashuka. Kiasi cha shilingi milioni 10 zitatolewa kwa ajili ya kuendeleza kituo cha Hija Pugu.